Hello guys, it's Mungai Eve. Niko hapa leo, niko na warembo. Sijui ni twins nini. Unaona uto tunywele. Tuambie unaitwa nani?
Naitwa Sonia.
Sonia na Sloane.
Sloane.
Hawa warembo wanasema wako na kitu wanaandalia Eric. Eric ni mtu wangu by the way. Unaona hawa warembo, these two beauties wako na kitu wanataka kukufanyia. Wananiambia wanakutambua sana sana na tunaelewa kuna event yako inakuja inaitwa Jaza Stadium. Umeisikia?
Nimesikia about Jaza Stadium and it's a very interesting idea.
Anataka kwenda kuchekesha watizedi.
Eric ameona Wakenya wamecheka ya kutosha, so ameamua ende international.
What about you? What do you think about Jaza Stadium? Ni event inakuja, itakuwa date 17.
I think for me it's a good idea, at least hata for a change. Na considering anakwanga mtu interesting, so of course ni kitu ataua show.
Okay, mbona umesema Eric ni interesting how?
As in, ni mfunny.
Kiaje? Jokes zake zinakuingianga.
Anamchekesha.
Ananichekesha na niuanga.
Nini unapenda sana? Okay, unajua kuna makomedian wengi sana Kenya, but specifically nini unapenda sana na Eric?
Napendanga venye anakwanga first mcreative, alafu ideas zake zinakwanga something you can relate with, like day to day activities. So unampata tu ni generally funny and interesting.
Okay, what about you, Sonia?
Yeah.
Nini unapenda sana na Eric?
Eric, I think for a fact, I think he's one of those people mwenye yukuwa na interest na other people, like kama ni msanii upcoming, si wale watu wenye anakuanga na ile madharau since ye ame make it, as in he's someone who can build you. And also naonanga like idea zake ni legit, ni genuine. He's naturally funny, he's not trying. Juu since ever tangu nianze kumwona, like he doesn't try, like whatever he does, si wale comedian wanajikaza, yeye yake ni natural.
Inakuja tu.
Inakuja tu, yani anaweza sema something kenye si funny, but you laugh because he's hilarious and he's Eric and he's just a good guy, he's nice.
It's Eric at the end of the day.
And pia ile show yake ya Wife Material, I think it was a good thing. It exposed a lot of young people with potential, ka hizo socialite hiyo life, wenye walikuwa na aspirations za kukuwa socialites, iliwapea hiyo limelight.
Social life, yeah.
Kuna wenye walijisaidia through that, kuna watu tulijua through that, ka kina Shakila, huyo demu wa Kibera.
Manzi wa Kibera, yeah. So you think it was a nice idea? Unajua ilifika place Ezekiel akaleta mambo mob.
For me, I think it's a nice idea. And you see, I think sometimes Kenya inakwanga, not Kenya, but I think it's double standard, because when you see some other songs ama vitu za majuu zenye ziwekwa kwa TV za Kenya, they are like worse, ka hizo soap operas.
Yeah, sure.
And Ezekiel hana anything against it, lakini ikikuja ni wasanii wa Kenya kufanya same thing and they're not doing, like, it's not even close to Rachi. Like it's a bit, but haijafika hizo levels, ako na complaints now. So mi huwa nashangaa like sasa ya ban the whole YouTube Kenya, cause hata ukiban ya wasanii wa Kenya ati because they are doing some nasty stuff, sisi we like it nasty, that's why tutaenda YouTube tutafute wimbo za kina Nicki Minaj tuone vile wanatwerk wakiwa na thong.
Kuna za wengine wenye wanafanya the same. Amjibambe. What about you? Do you think Wife Material ilikuwa a nice idea?
Yeah, to me I think it was a nice idea because as a content creator mi naweza sema
But then she's a content creator.
for you at the end of the day idea ni yako, so it is up to you to make others buy the idea. So for me, I thought there was nothing wrong about it, but you know everyone has their own opinion. Mi naweza kuwa na content yangu, I bring it to the world, not everyone will be as per it. Kuna wenye watakubali, kuna wenye watakataa, but at the end of the day you go with what, tasemaje, you go with what,
What makes you happy
But sasa unajua shida
yeah.
and you cannot be everyone's.
inakuja wapi? Kuna watu watakataa na wenye watakubali, yes, hatukatai. But sasa Ezekiel akishakataa unajua yeye ndo ako at the top.
Akikataa unatafuta kitu ingine ya kusumbua wananchi nayo na maisha inaendelea.
Bado unaendelea kusumbua.
Unaendelea kusumbua.
Okay, what's your plan? Umeniambia kuna kitu mnapangia Eric before aende hiyo event. What's the plan?
Oh, sir, see, me and her, we run a company, yeah, picnic. It's called SNS Picnics.
S&S picnics,
We organize small intimate events like a small birthday party, wedding, a small wedding up to 50 people, ama a proposal.
weddings.
By that unataka kuproposiwa, we are the plugs.
Mbona unaniambia hivyo?
Unaongea niko unairusha kwangu.
Yeah.
You are our target pia.
Very soon.
Very soon.
Mi nataka watu waproposiwe, so we do proposal, engagements, birthdays, baby showers,
Baby shower bado ni wewe.
Anniversaries, Sloane.
anniversaries, picnic dates, like a lunch date. So what we were planning for Eric, we wanted him before ende Tanzania, since you tufurahisha and we see what, yeah, tunataka kumappreciate, akam ajibambe, anaweza kam na friends wake, either the guys ama the girls, anaweza kuja hata na wife material, the first wife material na the second, wote awacombine, awalete picnic, wakae, wakule, they have fun.
Wataka kumu appreciate pia. No, unajua Eric anakuanga na girls.
It's an outdoor thing. It's something unique, like you see vile watu wamezoea like kwenda restaurant kukaa, so this is a new idea. Instead of just taking your girl to the restaurant every time, you can do something creative, like una come, it's an outdoor activity, tunakusetia a nice picnic in the garden, unakuja, mnakula, mna have fun, mnakimbizana, like something romantic.
Yeah. Hata huko hiyo nini when akienda huko, we can always organize for the deco, tumsaidie kucreate hizo decorations. Akitaka tu set up like continuation ya whatever content anaweza hata pata akiwa huko. We are here, we create the decos for you, we organize the outside caterings for you. Like in our company we offer everything.
Okay, so you provide even. Nilikuwa nataka kumuuliza kama mna providing hadi hiyo food juu amesema kukula sana, shangaa hii chakula inatoka
We provide outside.
Tuko hadi na outside
wapi?
Tuko na outside catering.
catering. Tuko hadi na if you want drinks, if you want anything, as in we are like it, we can call it a one stop thing.
Sorry. Sorry.
Like ukikuja hapo, just be sure you're gonna have fun, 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 and you'll go back to your place with lots of memories and satisfaction.
Yeah. And satisfied.
Na mlianza lini kufanya hii kitu by the way?
A month ago.
A month ago.
Yeah.
Inafanyaje? Watu wameiembrace?
Watu wame embrace, at the end of the day, if you give your clients quality is what they are looking for. Quality, yeah.
Okay, how about locations? Umesema it's an outdoor thing. So lazima upate location pia. Tamu tamu zitaingiana na hiyo deco.
Sa tunatafutanga location interesting, like just, not just a normal garden with grass.
Mnapatanga aje?
Tunatafutanga something kenye itaku excite, like a lake view, since most of the people can't, we can't afford to like travel to coast like most of the time, plus the COVID restrictions. So huku Nairobi, by the way, if you don't know, there are some really really nice places. Ziko hadi na lake, ziko hadi na boat ride, jet ski.
Yeah. Jet skiing.
So we usually find those gems, like really pretty gardens zenye ukikuja tu you relax, hadi stress inakuisha. Yeah.
Okay, and you cater for the location ama mtu ni hata
So since once we do the deco, wewe utakuja, you only pay like 500 per person when you enter. Yeah.
Okay. Na sasa juu mna plan kitu kama hiyo for Eric, mngempeleka wapi? Nyi mmetembea tembea, mnajua zile places kali kali. For example, umesema Nairobi, si lazima mtu aende mbali, kuna place kali kali.
Si lazima.
Mnaweza mpeleka kama wapi hivi?
Nairobi kuna place kali kali. So kama Nairobi tunaweza mpeleka, kuna garden iko Kiambu Road inaitwa
Ziwa Shores.
Ziwa Shores. There's another one called Paradise Garden. It's very pretty, like hey God, mi sijawahi ona place ka hiyo.
Kuna Tropical Gardens, Ruiru.
And then kuna Tropical iko Ruiru.
Yeah.
You might think Ruiru ni ushago, but Jesus, that place,
By the way.
It has the best beach resorts, sort of.
it has the best best things. Hadi kuna beach. Did you know Nairobi kuna beach?
Ah. Sijajua, nadhani ngazi kwa Mombasa pekee.
In Ruiru.
Hiyo mnafaa mnipeleke.
Tutakupeleka pia. In Ruiru there's one beach, and then there's a big, it's like a dam, but it's a lake. They actually have even jet skis.
Okay.
Yes.
Mbona mna choose that specific location for Eric? Kwani mkidhani Eric ni mtu anapenda vitu kama gani, location kama gani inaweza mbamba?
Kuna ideas pia, kuna Kilimani, there's like Popote Gardens in Kilimani. For people around Lavington, Kileleshwa, pia kuna hizo gardens. But the most locations zenye nimeona majority clients wame prefer ni hizi zenye tunakwambia saa hii kwa sababu ziko na more activities.
Ka tropical.
But unaona hizi locations zingine, hizo ni chilled kaa za anniversary proposals, vitu polite
Okay.
Okay, na mkiangalia mtu kama Eric, ni location kama gani mna feel inaweza ingiana na? Unajua ukiangalia Eric unajua ni mtu
Craziness yake.
Kama hiyo
Tropical Gardens kwa
crazy.
tropical, like tropical, it's a good one.
sababu ni mcrazy.
Okay.
Juu imejificha first of all, so anaweza fanya vitu zake chini ya maji and then anapenda kuexplore. So hiyo place unaweza explore. You can either explore the girls or the place.
Yeah. Yeah.
Okay, na unajua kuna mtu ako pale anashangaa, mbona umechoose Eric na sio mtu mwingine? Unajua kuna ma celebrities wengi wengi sana Kenya, but nyinyi mmechoose tu Eric. Ama mmeona Eric ni anaingiananga vizuri na Today Eric?
Mi Eric ananipeanga goosebumps.
Eric, aya. What about you? Mbona umechoose Eric?
Same thing. Eric is a nice guy. I've been crushing on that guy ever since, like forever.
But Eric, last I checked, sidhani akona mtu kweli.
Hata nilikuwa nashangaa ninaenda kufanya wife material and I'm here, why?
Bado hajapata bibi.
Kwani bado eh? So Eric,
Akuje picnic.
kuja picnic tuongee.
We just hope by the way hata turn down hii offer. Hii offer ni kali sana.
I know.
Alafu pia hiyo story ya kwenda Tanzania kujaza stadium, hadi mimi naweza taka kwenda kuchekea Tanzania. Change of climate.
Yeah. Change of climate.
Msichana anataka kutravel. Okay, we just hope Eric ata, by the way, Eric ni mtu mtrue. I'm sure haezi ignore hii na anapenda raha. Place mnataka kumpeleka jibambe. Hey, haezi kataa.
Lazima.
Na niulize budget inakuanga kama how much? Unajua kuna watu wako pale wanaweza taka maybe ako na ka occasion, anaweza taka such a thing.
Oh, so we have very affordable budgets. So a date for two people, like a romantic date with roses, you kwa 7,000. Then from 2 to 4 people in four people now ni 8,500. Inaenda ikiongezeka depending on the number of your guests, but it's very polite, it's very affordable, and we can always come to an understanding. Haikuangi ati ni fixed fixed.
Yeah, tunaweza tu ongea.
Kuna sisi ni Wakenya na tunajua how much we love kupunguziwa, so hatukwangi tu, we are very flexible.
Okay.
Na also we travel, like if you have an event maybe in Coast ama Kisumu, tunaweza come.
Nyeri nini, yeah.
What about nini? Hii swali imepotea. What about nini?
Hiyo package ina include, ndio nilikuwa nakuuliza, photography
Oh, nilikuwa nauliza kama hiyo package iko na photograph. Oh.
Iko na photography.
na food pia.
Iko na food, iko na photography, iko na music, iko na games, like it's ni fun, ni kitu fun. Like we unakuja tu hiyo siku unajipresent tu.
Wewe unakuja tu, kila kitu
We unakuja tu,
Hizo decoration zote ni nyinyi?
unaipata hapo.
kila kitu, decorations,
Eh.
Food, photos.
sisi, food, photos.
So unajipeleka mpaka kwa location ama unaweza
I think the price.
Unajipeleka kwa location, unakuja kwa
kuna ofa ya kutoka tao mpaka huko? Au ni kujipeleka mpaka
Hapana, hapo unatumia tu Uber.
Okay.
location?
Hazikuangi so far away.
Hazikuangi mbali.
Oh yeah.
But then ni place karibu karibu.
Ni place unaweza drive ama ka uko na cab unaita.
Wow, that's so interesting.
Yeah.
And where did you guys get the idea? Kwa sababu I think it's a new thing in Kenya. Ama ni mimi peke yangu sijaisikia?
No, the idea first, because of COVID, hii idea ilitukujia hivi.
Ni okay, it's something yenye imekuwa.
Yeah.
Sisi tunapenda, mimi personally I love going out, like nilikuwa napenda kupelekwa places, kukula chakula, as in places poa poa.
Sana.
And then COVID came and everything was locked down. Like ilikuwa tu either ukae kwa nyumba yako ama ukae kwa nyumba yako. Then we were like, hey, na mtu anaweza fanya nini? So we were like, since hakuna kuenda kwa hoteli na I know people in Nairobi need to, like every day kuna watu wanapendana, every day there's someone celebrating birthday, so wataenda wapi? So we were like, we can do something unique. We come up with, like, maybe we can organize something like picnics, because as in hata before tuanze kuorganize, mi nilikuwa like, mi naweza taka kupelekwa picnic, lakini nikiangalia boyfriend yangu niko like, ai, huyu si mtu anaweza enda kuanza kutafuta ati tupilo na shuka za Masai akuja ni spread ati picnic. We saw like that is an idea we can, people will buy it because people want to do it, but they don't have the time and as in they don't have the time and the energy to go and outsource it.
Sure.
So as we are doing it, like we are making it simpler for you. Tunakufanyia wewe, sasa unakuja na mrembo wako ama your friends, you enjoy.
Mnajibamba. Oh, wow.
You experience the new thing.
That's so nice. Sloane, mtu akataka kuwapata anaweza wapata wapi? Like social media.
Tuko Instagram at S&S Picnics. Yeah, una tu DM tu, alafu kwa timeline yetu we have all the Decorations na colors. So if you have an event, you just call us you just reach us out through the Instagram page. You choose your own deco, yeah, and then everything ina proceed as per your inaitwaje?
Okay. Budget.
Yeah.
Okay. Eh?
Namba ya simu?
Oh, nitauliza. Okay, mnaweza tupia namba ya simu and then mwambie Eric aconsider hii picnic juu itakuwa tamu.
Itakuwa tamu lazima.
Eric kwanza tutampatia namba. Tutakupea namba yetu umtumie na bado tutamtumia na aende acheck out S&S Picnics, aangalie decos tumefanya, kenye itampendeza hapo ndio tutamfanyia at just free, akuje ajibambe juu pia yeye anatubambanga sana.
Direct. Okay.
Na hata kama ako na a better decoration in mind ama yenye anaweza kuwa amecome across, we don't mind trying it.
Okay.
Na hata kaa kona venue, by the way, huwa tunafanya hadi indoor decos.
Yeah.
Like if you have your own house and you, like your big backyard ama kwa nyumba, we organize movie nights, like we do interesting things.
Yeah.
Kabisa, lazima watawafuata pale Instagram waone the kind of things that you do. You don't have
Sawa.
Watufuate.
like a number mtu anaweza wapigia? Ni okay.
Iko. Yeah.
Tuambie. Okay.
Lakini the easiest is just to DM us.
Itaipata haraka, si ndio?
Utaipata.
Okay, nitawekea hiyo page hapa, wataicheki, then watakuwa DM, mtapata clients by the way. Me, I'm very sure mtapata clients, but right now mi nataka Eric kwanza akuje hii picnic na nafaa ni tag along.
Aki, si ndio?
Yeah, guys, tumekuwa nao warembo. You check them out on Instagram, na pia kama uko na ukaribu na Eric, kama mko na yeye pale, mwambie hao warembo they are considering kumpeleka mahali na itakuwa very very interesting. We meet next time, guys.